Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika sifa zake tukufu ni kwamba ni Al-Hakim, na Al-Hakim ni aliyekuwa mwingi wa hikma, bali muntaha al-hikma. Na maana hikma ni mtu kupanga vitu vile inavyotakikana na kuweka kila kitu sehemu yake. Ndio maana mtu akizungumza maneno ya sawa katika hali ambapo inapohitajika, ataambiwa huyu mtu ana hikma katika maneno yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma katika hukumu yake, katika kadari yake, katika mipango yake. Na hikma yake inadhihirika pindi tunapoona namna Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba amechagua viumbe vyake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ni Allah Jalla fi'ula, Mola wenu ambaye anayeumba, kisha baada ya kuumba huchagua viumbe vyake na wengine akawapatia daraja juu ya wengine. Ndipo ulama wanasema, ukiangalia katika malaika aliyowaumba alimchagua Jibril alayhi salam, na katika wanadamu akachagua wanadamu bora waliokuwa wasafi wasiofanya madhambi, almasumin, ambao ni mitume ya Mwenyezi Mungu. Na katika ardhi Mwenyezi Mungu katika dunia hii amechagua ardhi mbili, akaipatia daraja na kuitukuza, nayo ni ardhi al-Haramain au biladu al-Haram. Kisha akachagua ardhi ya pili, Baitul Maqdis. Hakuna sehemu tukufu katika ardhi hii kama sehemu hizi mbili mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba Baitul Maqdis ina daraja na ina cheo. Allah asema katika Suratul Mu'minun, waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Allah amemjalia kwamba Maryam alayha salam na mwanawe Nabillahi Isa kwamba wamekuja katika ardhi iliyokuwa bora katika zama hizo, bali twajua bora zaidi ni Al-Haram, lakini Mwenyezi Mungu amechagua ardhi ya Baitul Maqdis. Na uhusiano wetu na Baitul Maqdis si uhusiano uliokuwa mdogo kama ummatu Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuona mtume wake na azungumze naye moja kwa moja, kwa sababu kila siku ar-Rasul akipata ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu alikuwa akipata kupitia Jibril alayhi salam. Alipotaka Mwenyezi Mungu kuzungumza na Nabillahi Muhammad moja kwa moja bila pazia, alimwambia Jibril, mchukue Muhammad mpeleke Baitul Maqdis, baada hapo mlete kwangu juu. Ndio ikaitwa al-Isra wal Mi'raj. Na katika usiku huo ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipobebwa na al-Buraq kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, na kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba ni Jibril ndo aliyembeba, mpaka ilipo ikafika sehemu Jibril akasema, mimi sijawahi kupita sehemu hii wala siruhusiwi. Ar-Rasul akapita, akamwambia nifuate, akamwambia nenda peke yako, mimi zaidi ya hapa siruhusiwi. Na Jibril akawa ni mnyenyekevu kwa sababu amemkaribia Allah. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda peke yake na akazungumza na Allah. Kisha akaambiwa mrudisheni tena Baitul Maqdis. Kisha baada ya Baitul Maqdis tena ndo mpeleke Makka. Uhusiano wetu kama Waislamu na Baitul Maqdis Ni uhusiano ambaye haiwezi kukatika kama ummatu Muhammad. Ndo sehemu Mwenyezi Mungu alichagua apitie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj, usiku tukufu. Ayuha almu'minun, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kiswali katika ibada zake za swala, kabla hajaamrishwa swala tano za faradhi, walikuwa kiswali usiku, ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Ar-Rasul alikuwa kiswali na masahaba walikuwa kiswali qiyamul layl kabla hajapewa faradhi tano, swala hizi tano. Na twajua sisi katika ibada ya swala kuna sharti lazima itimie. Miongoni mwa sharti taharatul libas wa taharatul badan wa taharatul makan wa ittijahu ila alqibla. Katika miongoni mwa sharti za swala, kabla hujaswali, mavazi yako yawe safi, hayana najasa. Mwili wako wewe hauna hadathul asghar au hadathul akbar, hauna janaba wala haujaenda kukidhi haja ndogo ama haja kubwa, lazima utawadhe, na kama una janaba lazima ufanye ghusl. Ni katika sharti ya swala sehemu unaposwali iwe ni tahir. Na katika sharti ya swala ni kwamba unapotaka kumwabudu Mwenyezi Mungu, kama Waislamu ummatu Muhammad waliambiwa waelekee Baitul Maqdis, na hii ndio ilikuwa hali kwa miaka 13 Ar-Rasul akiswali qiyamul layl, mpaka ilipokuja swala hizi tano za faradhi akaambiwa bado elekea Baitul Maqdis kwa miaka 13. Hasa Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Makka alikuwa akiswali akielekea Baitul Maqdis, lakini yuangalie Baitul Maqdis kwa upande gani? Kwa upande ule. Akija mpaka nyuma al-Kaaba ile aelekee Kaaba na Baitul Maqdis kwa pamoja. Kisha akaenda Madina, lakini akiwa Madina, Makka iko huku na Baitul Maqdis iko kule, yeye yuko katikati. Ar-Rasul akaelekea Baitul Maqdis kwa miezi 17 Madina. Na Rasul katika umri wake aliochaguliwa mtume, qibla aliyoelekea zaidi ni qibla Baitul Maqdis, zaidi ya haram, zaidi ya Makka. Mpaka baada ya miaka miwili, mwaka wa pili, miezi 17, akaambiwa fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, akaambiwa sasa elekea sehemu ya Masjid alharam. Allah alijalia kwamba hii ndo ula alqiblatain, ndo sehemu ya kwanza tuliokuwa tuamrishwa tuelekee katika swala zetu. Vipi wewe Muislamu usiwe na uchungu na hali ya watu ambao wanaoishi Baitul Maqdis, na Baitul Maqdis imetekwa nyara na imekuwa ni wenye kusimamia ni Mayahudi na kufanya dhulma. Ndo kibla yako ya kwanza, ndo kibla alielekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitaka mafungamano yetu na Baitul Maqdis yawe ni mafungamano yasiyoweza kukatika. Bali Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba alipoulizwa, twajua kuna sehemu za ibada Mwenyezi Mungu alizochagua. Sehemu ya kwanza katika ardhi hii Mwenyezi Mungu alichagua kwamba hii ni sehemu ya ibada ni Al-Haram. Kisha baada hapo nyumba ya pili ya ibada anayokusudiwa Allah kuabudiwa peke yake, si nyumba ya kulala wala si sehemu ya kula wala si sehemu ya kula, ni nyumba mahsus ya ibada baada Baitullahi al-Haram ni Masjid al-Aqsa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu kama ilivyokuja katika Sahihain, ya Rasul Allah, ayu masjidin wudi'a fil ardi awwala. Baada ya kujenga Masjidi Rasulillah wakajenga Masjidi Nabawi, Abi Dharr akauliza, hii ni nyumba ya ibada, Mtume Mwenyezi Mungu, lakini nataka uniambie ni nyumba gani ya kwanza, msikiti gani wa kwanza ilijengwa kumkusudia Mwenyezi Mungu ibada peke yake, haina kazi nyingine hiyo sehemu. Hiyo sehemu ni ya ibada. Ni kama hapa Jamia Mosque, hatufanyi biashara, hatufanyi, ni ibada peke yake.
Sasa kabla hapa nataka kujua sehemu ya kwanza Allah alitengeneza au sehemu ya kwanza Mwenyezi Mungu alichagua ikawa ni sehemu ya ibada ni wapi? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema Masjid al-Haram ndo sehemu ya kwanza, ndo msikiti wa kwanza. Qultu thumma ay, kisha ni msikiti gani ilikuwa ya pili iliyofuata? Qala sallallahu alayhi wasallam Masjid al-Aqsa. Ar-Rasul akauliza Abi Dharr al-Ghifari, qultu kam bainahuma, ilikuwa muda gani baina Masjid al-Haram kujengwa na Masjid al-Aqsa? What was the time in between? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema muda uliokuwa baina yao 40 sana. Baada ya miaka 40 kujengwa Masjid al-Haram, ndiyo ikajengwa msikiti wa pili katika ardhi hii, nayo ni Masjid al-Aqsa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawahimiza masahaba na akatuhimiza ummatu Muhammad tusikate uhusiano wetu na Masjid al-Aqsa. Akatuamrisha tufunge safari tuikusudie Masjid al-Aqsa kwenda kufanya ibada huko. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, qala salawatu rabbi wa salamu alayhi, la tushaddu ar-rihal illa thalathati masajid, haifai mtu kufunga safari kukusudia nyumba ya ibada isipokuwa sehemu tatu, misikiti mitatu peke yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, almasjidu alharam walmasjidu alaqsa wa masjidi hadha, sehemu tatu. Fungeni safari muende mukafanya ibada, muwe karibu na Allah, mukusudie nyumba tatu peke yake. Hairuhusiwi kwenda msikiti mwingine kufungia safari. Nendeni muikusudie Masjidi al-Haram, nendeni muikusudie Masjidi al-Aqsa, na msikiti wangu hii pia muikusudie muje hapa kufanya ibada. Uhusiano wetu na Masjidi al-Aqsa ni uhusiano usiweza kukatika, bali Rasul sallallahu alayhi wasallam akawahimiza masahaba na akatuhimiza sisi ummatu Muhammad kutueleza ya kwamba thawabu tunayopata katika Masjid al-Aqsa tukienda kuswali ni thawabu nyingi, kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu at-Tabarani bisanadin sahih. Qala sallallahu alayhi wasallam, as-salatu fi al-masjid al-haram bi 100,000 salatin fima siwah, wa salatun fi masjidi hadha bi 1000 salah, wa salatun fi al-masjid al-aqsa bi 500 salah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, swala moja mnayoswali, swala moja mnayoswali katika Masjid al-Haram, ukienda pale mbele ya al-Kaaba, ni sawa na mtu aliyeswali swala 100,000. Hii Jum'a tunayoswali jamia, na mtu aliyeswali hivi sasa katika Masjid al-Haram inahitaji Jum'a 100,000 ya hapa jamia kufikia swala moja ya Masjid al-Haram. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kwenda Masjid al-Haram. Kisha Rasul akasema, wa salatun fi masjidi hadha bi alfi salah, na swala moja mnayoswali katika msikiti wangu ni sawa na swala 1000 mnayoswali katika msikiti mwingine. Jumaa 1000 tunayoswali katika jamia msikiti huu ndio itafikia Jumaa moja mtu aliyoswali Masjidi Rasulillah. Allah tujalie tuweze kufanya ziara. Kisha akaeleza wa salatun fi Masjidi al-Aqsa, na swala tutakayoiswali katika Masjidi al-Aqsa inakuwa bi 500 salah, ni swala 500. Jum'a 500 tulioswali hapa jamia ndio itafikia Jum'a moja mtu aliyoswali Masjid al-Aqsa. Huenda mmoja akajiuliza itakuwaje, lakini nitawapa jawabu. Kwa mwaka tuko na wiki ngapi? Hamjui jamaa? 52. 52 ni wiki 52. Tupige miaka 10. Yani ukiswali Jum'a takriban miaka 10 msikiti wa Jamia ndo wafikia swala moja Masjid al-Aqsa Jum'a. Miaka 10 ukiswali Jum'a hapa. Ar-Rasul aambia nendeni mkapate thawabu hiyo. Tumomba Allah tujalie tuweze kufanya ziara Masjid al-Aqsa.
Ayuha almu'min, mafungamano yetu na Masjid al-Aqsa si sehemu ya Masjid al-Aqsa peke yake, msikiti ama kukusudia ibada. Ni mafungamano yetu na Masjid al-Aqsa ni mafungamano ya kitarikhi, kwa sababu ardhi hiyo ya Masjid al-Aqsa waliishi mitume wengi. Alikuwa huko Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub wa Yusuf wa Lut wa Daud wa Suleiman wa Salih wa Zakaria wa Yahya wa Isa alayhim assalam. Mitume wote walikuwa katika ardhi al-Masjid al-Aqsa. Ni sehemu ambayo uhusiano wetu si uhusiano ya siku mbili na siku tatu, ni uhusiano wa Kiislamu uliofungamana na Masjid al-Aqsa, ni uhusiano wa mbali na kitarikhi. Hii ardhul anbiya, hiyo ndo ardhi ya mitume Mwenyezi Mungu. Katika mwaka 15 wa Hijra, baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kufa, baada ya miaka 4, Allah alileta nusra katika khilafa ya Amiri al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na masahaba walipoenda kueneza Uislamu, waliokuwa katika Masjid al-Aqsa na wale waliokuwa wakisimamia na waliokuwa wakifanya ibada na wakubwa wa kanisa walikataa kupeana ufunguo wa Masjid al-Aqsa. Wakasema, katika kitabu chetu tukufu tumeona ya kwamba atapewa ufunguo wa Masjid al-Aqsa mtu ambaye ana sifa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo huyu mtu yuko Madina, mwambie aje. Na ni nani? Ni Khalifatul Muslimin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Wakakataa, wakasema ufunguo huu hatumpatie yeyote mwingine. Ikabidi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, akiwa yeye ndo khalifa baada ya Rasul kufa salawatu rabbi wa salamu alayhi, baada khalifati Rasulillah Abi Bakr as-Siddiq kufa, yeye ndo akawa khalifa, na akaambiwa hatumpatii mwingine isipokuwa wewe. Ikabidi Umar ibn Khattab atoke Madina afunge safari mpaka Bait al-Maqdis. Na hawa al-Batariqa wakasema la nusallimu mafatiha Bait al-Maqdis illa li khalifati Umar ibn Khattab radiyallahu anhu fa inna najidu sifatahu fi al-kutub al-muqaddasa. Hatumpatii ufunguo huu mtu mwingine isipokuwa khalifa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kwa sababu sifa zake tumeziona katika vitabu vyetu vitukufu. Atakuja mtu kuja kupewa ufunguo wa Masjid wa Bait al-Maqdis. Umar radhiyallahu anhu akaenda mpaka akafika Madina, akatoka Madina akaenda mpaka akafika Masjid al-Aqsa, akakabidhiwa ufunguo na akawa ni mwenye kufanya usawa na uadilifu. Wallahi, tarikhi ni shahidi, hakuvunja nyumba zao za ibada, wala hakuwavunjia Mayahudi sehemu zao za ibada, wala hakuwabomolea kanisa waliokuwa Wakristo wakiishi huko, wala sehemu waliokuwa wakikusudia katika nyumba zao waliokuwa wakifanya ibada maaluma zao. Yote haya hakuyafanya, bali ulama wanasema, na tarikhi yenyewe inatoa ushahidi ya kwamba hakuna wakati mzuri watu waliishi Baitul Maqdis, Waislamu na Wakristo na Mayahudi, kama vile zama za Waislamu walipokuwa wakitawala Baitul Maqdis. Ayuha almu'minun, fitna ikatokezea na haikuchukua muda, baada ya miaka kadhaa, baada ya miaka 800 wakaja as-Salibiyin wa Kristo wakateka Masjid al-Aqsa. Akaja Salahuddin al-Ayyubi akaiteka Masjid al-Aqsa na akafanya usawa kama alivyokuwa akifanya Amiri al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ardhah. Kisha baadaye, baada ya miaka ilipokuwa yaanguka dola ya Kiislamu, Waingereza hawa Britain wakaja wakaiteka. Kisha katika mwaka 1947 1947 wakawazawadia Mayahudi Baitul Maqdis, na mpaka leo mpaka kesho vita havijaisha. Na walipokabidhiwa wamefanya nini? Nafikiri kila mmoja yaona hali ya ndugu zetu vile ilivyo. Ayuha almu'minun, Falastini Ni wajibu wa kila Mwislamu, na uhusiano wetu na Falastini ni uhusiano wa kidini na kiimani na kitarikhi. Kitarikhi ndo ardhul anbiya, ndo ardhi ya mitume wote. Kiimani ndo kibla yetu ya kwanza, ndo kule alipoenda Rasul kufanyiwa Isra wal Mi'raj. Uhusiano wetu haiwezi kukatika kwa sababu tumeamrishwa na mtume wetu salawatu rabbi wasalamu alayhi, fungeni safari muende mkaikusudie Baitul Maqdis. Ayuha almu'min, na thawabu mnayopata mkienda ni thawabu iliyokuwa kubwa. Kwa wale ambao wanaofikiri ya kwamba Waislamu wako tayari kuruhusu ardhi yao ya Baitul Maqdis ichukuliwe, masala si masala ya watu waliokuwa Gaza, masala si masala ya watu wa Falastini inayohusu wao peke yao, masala si masala inayohusu Waarabu, masala ni masala inahusu Waislamu katika ummatu Muhammad. Anayesema tokeni, tutabadilisha hii sehemu na tuifanye ni sehemu ya kustarehe, hawajui mafungamano yetu na Baitul Maqdis. Hawajafahamu ya kwamba sehemu hii ni sehemu ambapo Allah aliichagua tunaposwali ndio kibla yetu kwa miaka 15 katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawafahamu ya kwamba hapa ndo Allah alipomjalia mtume wetu kukusanyika pamoja na mitume wote kuwaswalisha. Hawajafahamu ya kwamba hapa ndo usiku wa Isra wal Mi'raj, tukio muhimu iliyotokezea. Hawajafahamu ya kwamba hapa ndo tunaikusudia kwenda kufanya ibada, tumeambiwa tufunge safari. Hawajafahamu ya kuwa tunapoikusudia katika Baitul Maqdis tunapata thawabu isiyokuwa na idadi wala kifani. Vipi mtu aseme toeni ardhi yenu? Ardhi ile si ya Falastini, ardhi ile si ya Waarabu, ardhi ile ni ya Waislamu. Na mtu yeyote anayejipatia majukumu ya kusema tutawapatia, basi amefanyia khiana katika ummatu Muhammad, na ajue ya kwamba ardhi ile ni ardhi ya ummatu Muhammad. Ayuha almu'minun, tulibahatika kujaribu kuenda katika nchi ya Masr katika wiki iliyopita kupeleka msaada kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa na shida, tuwafikishie msaada ndugu zetu waliokuwa Gaza. Tulifika Cairo, tukafunga yale ambayo tulikuwa tumeandalia, tukaenda na msafara, tukatoka Cairo tukafika mpaka Ismailia Desert, tukafika mahali tukaambia baada hapa hakuna kupita, hapa ni magari yanayobeba chakula peke yake na magari yanayobeba msaada peke yake. Baada hapo ikabidi turudi. Lakini nachukua fursa hii kuwashukuru Waislamu wa Kenya kwa mchango wao uliokuwa mzuri na msaada waliofikisha, na nachukua fursa hii kuwashukuru Waislamu wanaoswali katika msikiti wa Jamia, kwa sababu kupitia msikiti huu wa Jamia si pesa za imamu wala wasimamizi, ni pesa kutoka mifuko yenu. Je, mwajua mmechangisha pesa ngapi? Wallahi tumefikisha milioni 40 kuwapelekea. Takbir! Msikiti wa Jamia pay bill yake peke yake ni neema. Na mmoja huenda akajiuliza, tuna mafungamano na ardhi hii iliyokuwa nzuri na ardhi hii takatifu, na ndugu zetu wanateseka. Mimi kama Mwislamu niliyokuwa Nairobi, kuna yepi ambaye naweza kuwafanyia kuwanusuru ndugu zetu? Huenda kila mmoja akajiuliza. Jambo la kwanza, una silaha kama mu'min. Wewe kama mu'min uko na silaha. Katika silaha kubwa ambaye Allah amekupatia ni ad-du'a. Ad-du'a silahul mu'min. Na usiwe wewe ni mwenye kuona ya kwamba dua zangu hazitafika. Wallahi zitafika na nusra itakuja. Jambo la pili baada ya dua, Kukata kila mmoja ambaye anayewaunga mikono dola Israeli. Kama ni shirika ya soda, usinywe hiyo soda. Kwa nini sumni yako ya Coca-Cola iende ikamue Muislamu? Hata kama una tamaa kiasi gani, hata kama wapenda Coca-Cola, faida gani wewe wachangia na Coca-Cola wajifakhiri kwamba wawasaidia Mayahudi? Na Starbucks ya kahawa, na mifano na makampuni ni nyingi, na wao hasema hawaoni haya, wasema sisi twasimama nao kidete. Sasa wewe kata kila kampuni, usifanye biashara na mtu yoyote na shirika yoyote na kampuni yoyote ambao wanaochangia katika kuwapatia pesa dola Israeli kuwaua ndugu zetu Waislamu. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, changia kwa hali na kwa mali. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekupatia shilingi 100, shilingi 10 wafikishie ndugu zako waliokuwa Falastini. Na fursa bado ipo, na hali alhamdulillah yaturuhusu, kwa sababu sisi tunapochangia twachangia mambo mawili, ni humanitarian aid, imma tuwasaidie katika matatu, ila tuwasaidie katika chakula, ama tuwasaidie katika matibabu, ama tuwasaidie katika vifaa wanavyohitaji katika kutumia katika kujisafisha nao. Na katika mambo ambayo yalinitia huzuni ni kuona ya kwamba katika ile hygiene kit tuliokuwa tumewaandalia, ndani yake ni dharura wawekee wanawake sufu, kwa sababu hawana kitu ya kujizuia nao pindi wanapopata siku zao za damu. Shilingi yako yachangia. Jambo la nne ambalo ni la msingi na ni muhimu ni tutumie social media zetu kuweza kuleta mwamko ili watu wasisahau kadhia ya Falastini, na kuwakumbusha watu tena na tena, na kutumia platform kama ni kushare via WhatsApp, kama ni kutumia ujumbe katika kila group na familia yako, kama ni kutumia Facebook, kama ni kutumia Twitter. Use your handles. Hizi social media watu wanaika mambo upuzi, wewe weka ikushuhudie siku ya kiyama ya kwamba ulikuwa watumia nafasi hiyo kuwatetea ndugu zetu waliokuwa Falastini. Na la mwisho, ikiwa kuna watu katika serikali hii wanaunga dola ya Israeli kwa dhulma wanayofanya, tuwakanye na tuwafuate, hata kama ni rais wa nchi, haidhuru, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika kitabu chake, ukisimama na dhalim na wewe moto na adhabu itakufikia duniani kabla al-akhirah. Allah asema, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, musisimame pamoja na wale ambao wanaofanya dhulma, na adhabu ya Allah itakuja iwateke na iwabebe, na dhiki itawapata duniani na dhiki itawapata akhira, na hatua yoyote utakayochukua itakuwa sababu ya wewe kuanguka kwa sababu ya dhulma unayofanya. Mimi si mtu wa kugusia siasa, lakini leo nigusie jambo linalohusiana na siasa. Kulingana na habari la gazeti ya Star, kadhalika kulingana na wataalamu waliokuwa wakidadisi kwa nini Rais al-Wizara wa Kenya Raila alikosa African Union kit. Kwa nini? Kuna mtu anayejulikana kama Dr. Mukhisa Kituyi, kabla haijafanywa elections akasema Raila hatapata, na katika orodha ya sababu alitaja ni kwamba zile serikali ama zile nchi za Kiarabu hawakufurahia vile rais wa nchi alivyotangaza ya kwamba nasimama na Israel dhidi ya Gaza, na hiyo itapelekea akose kura asipate. Kila hatua anaichukua dhalim ama mtu anayesimama na madhalimu, kila hatua anayofanya Mwenyezi Mungu hambariki. Ayuha almu'minun, Anayesimama na dola Israeli ataanguka. Kwa nini? Kwa sababu Allah asema wal aqibatu lilmuttaqin. Mwisho muhimu ni mwisho, na mwisho ndo muhimu, na mwisho ni kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kumalizia na nukuu maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akizungumzia juu ya Baitul Maqdis na umuhimu wake, asema bada al-khalq wal amru min Makkah al-Mukarramah وجعل الله بيت المقدس وما حوله محشر خلقه فإلى بيت المقدس يعود جميع الخلق وهناك يحشر الخلق ولذا جاء في الحديث أنها أرض المحشر والمنشر فيها، فهو بيت الذي عظمته الملل وأكرمته الرسل وتليت فيه الكتب الأربع المنزلة التوراة والزبور والإنجيل والقرآن. Asema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mwanzo wa watu kuumbwa na khairi ilipoanza ni katika mji mtukufu wa Makka, lakini mwanzo sehemu ambapo mambo yataishia katika hii dunia ni Baitul Maqdis. Na katika hiyo Baitul Maqdis ndipo sehemu ambapo Allah atawaleta watu pamoja na kuwakusanya kabla kiyama haijaanza. Ndo mwisho, ndo ardhi ya imani, ndo mahali waumini wote wataenda katika sehemu ya Sham na Baitul Maqdis. Ayuha almu'minun, asema sehemu hiyo mila zote walikuwa wakitukuza Baitul Maqdis, na mitume wote walikuwa wakipitia Baitul Maqdis, na ni sehemu ambapo nyumba tukufu ambayo vitabu vote tukufu walikuwa wakisoma kule ndani. Walikuwa wakisoma Zabur na Taurat na Al-Injil na Qur'ani, vitabu vote vilivyoshukishwa na Mwenyezi Mungu imesomwa katika Baitul Maqdis. Amalizia kusema mwisho wa mambo yatakuwa ni yenye kuishia katika Baitul Maqdis, na nusra ya Allah itapatikana kupitia watu wa Baitul Maqdis. Imani itapatikana kutokana na watu wa Sham. Na sisi kama ummatu Muhammad twawapenda na twawaombea na tutawanusuru kwa njia yote tunakuwa na uwezo, ili tupate kuwaunga mkono ndugu zetu waliokuwa Sham. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na dhulma inayofanyika katika hiyo sehemu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha al-mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ma'ashara al-muslimin, من تأتلق بصيرته في التأمل والجولان بين أحداث التاريخ ووقائع الزمان تستوقفه حكمة من حكم الله البالغة، إنها حكمة الاصطفاء والاختيار. فلقد اصطفى الله من الملائكة جبريل، ومن البشر الأنبياء والمرسلين، واصطفى منهم سيد الأنبياء محمدا صلى الله عليه وسلم.
واصطفى من البلاد والبقاع أرض الحرمين الشريفين وبيت المقدس المبارك الذي وصفه رب العالمين بالعلو والصفاء، فقال جل وعلا: وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. إخوة الإيمان، لقد جاءت شريعة الإسلام بأعظم فروضها بعد التوحيد، وهي الصلاة، متوجها بها إلى بيت المقدس، فكان أول قبلة للمسلمين. فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم إليه 13 عاما بمكة، وبعد الهجرة إلى المدينة أيضا 17 شهرا، حتى نزل القرآن الكريم آمرا بالتوجه إلى المسجد الحرام. قال تعالى: فول وجهك شطر المسجد الحرام. والذي ارتبط ارتباطا أزليا إيمانيا تاريخيا وروحيا بمسجد الأقصى الشريف، فهما أول مسجدين وضعا في الأرض لعبادة الله وتوحيده. وفي الصحيحين من حديث أبي ذر الغفاري رضي الله عنه أنه قال: قلت يا رسول الله، أي مسجد وضع في الأرض أولا؟ قال صلى الله عليه وسلم: المسجد الحرام. قلت: ثم أي؟ قال صلى الله عليه وسلم: المسجد الأقصى. قلت: كم بينهما؟ قال صلى الله عليه وسلم: 40 سنة. حديث متفق عليه. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: بدء الخلق والأمر من مكة المكرمة، وجعل الله البيت المقدس وما حوله محشر خلقه، فإلى بيت المقدس يعود جميع الخلق، وهناك يحشر الخلق. ولذا جاء في الحديث أنها أرض المحشر والمنشر، فهو البيت الذي عظمته الملل وأكرمته الرسل وتليت فيه الكتب الأربع المنزلة من الله عز وجل، الزبور والتوراة والإنجيل والقرآن. وقال أيضا: ودلت الدلائل المذكورة على أن الملك النبوة بالشام والحشر إليها، فإلى بيت المقدس وما حوله يعود الخلق والأمر، وهناك يحشر الخلق. والإسلام في آخر الزمان يكون أظهر بالشام، كما أن مكة أفضل من بيت المقدس. الله أكبر. إنها الارتباط الإيماني التاريخي الذي جعله الله بين مواطن النبوة وخير الموضع على بساط المعمور. أمة الإسلام، لقد زاد الإسلام هذا الارتباط وهذه الصلة قوة وعمقا. فقال النبي الهدى صلوات ربي وسلامه عليه: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد، المسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجد هذا. حديث متفق عليه. وقال عليه الصلاة والسلام: الصلاة في المسجد الحرام ب100,000 صلاة فيما سواه، وصلاة في مسجد هذا ب1000 صلاة، وصلاة في المسجد الأقصى ب500 صلاة. حديث أخرجه الطبراني بسند صحيح. وكيف لا يرتبط بها المسلمون وهي أرض الأنبياء والمرسلين؟ فعلى ثراها عاش إبراهيم وإسحاق ويعقوب ويوسف ولوط وداود وسليمان وصالح وزكريا ويحيى وعيسى عليهم السلام، وغيرهم كثير من لم تذكر أسماؤهم من أنبياء بني إسرائيل. أمة الإسلام، وفي السنة 15 للهجرة فتح المسلمون بيت المقدس، وقال البطارقة: لا نسلم مفاتيح بيت المقدس إلا لخليفة المسلمين عمر بن الخطاب، فإنا نجد صفته في الكتب المقدسة. وجاء عمر بن الخطاب رضي الله عنه من المدينة المنورة إلى البيت المقدس وتسلم مفاتحه. ولقد كتب التاريخ بمداد من النور أنه لم يهدم صومعة ولا كنيسة ولا معبدا ولا دارا، بل ترك للناس دور عبادتهم، وكتب لأهل البلاد عهدا وأمانة، وأشهد عليهم. وشهد التاريخ أيضا أن اليهود والنصارى عاشوا أسعد فترة في ظل حكم المسلمين، ومارسوا عبادتهم بحرية لم يجدوها في ظل أي حكم آخر. أيها المؤمنون، التاريخ للزمان مرآة، وهو نافذة الحاضر على الماضي، وسجل الآن للآتي. ولم يبرز التاريخ قضية تجلت فيها ثوابتنا الشرعية وحقوقنا التاريخية وأمجادنا الحضارية مثل هذه القضية، أي قضية فلسطين، وهي قضية الإسلامية الأولى، لا يجب أن تنسى في جديد القضايا والصراعات. إنها قضية أولى القبلتين وثالث المسجدين الشريفين ومسرى سيد الثقلين، قضية الأقصى المبارك التي لا يجب أن تضل في كل قلب التي لا يجب أن تضل في قلب كل مسلم، ولا تقبل التنازل والتغاضي والمساومة عليها يوما من الأيام. وليست ما قامت به الصهيونية العالمية عبر التاريخ بخاف على أهل الإسلام، ولعل ما شهدته الساحة الفلسطينية على مدار الأيام الماضية من أوضح الدلائل في شبوب على سجية القوم وما يكنون لأمتنا ومقدساتنا. إنه لأمر تبكي له العيون أسا وأسفا، ولا مساومة البتة على شيء من مقدساتنا، ولا تنازل عن شيء من ثوابتنا. لقد نكأت الأوضاع المستجدة الجراح، فأين منا خالد وصلاح؟ أيطيب لنا عيش ويهدأ لنا بال ويقرأ لنا دمع، ومقدساتنا تئن وقدسنا تنادي وفلسطيننا تستنجد، الأقصى يستصرخ. قلت يا أقصى سلاما، قال هل عاد صلاح؟ قال والدمع يفيض، هدني طعن الرماح، هدني ظلم اليهود، والثرى أضحى المباح. أمة الإسلام، أيها الإخوة المرابطون على ثرى الفلسطين الصامدة، أرض العزة والشموخ، عليكم بالصبر، فوالله الذي لا إله إلا هو إنه ليمرضنا ويقض مضاجعنا أن أقصانا أسير بأيدي البغاة الطغاة العتاة. فما نذكر الأقصى أقر الله الأعين بفك أسري وقرب تحريره إلا وتعتسر قلوبنا حسرة وأسى على ما جرى له ويجري من هؤلاء الصهاينة المعتدين. قضيتكم قضيتنا، وهزة انتفاضتكم هزة قلوبنا، ومصابكم مصابنا. فصبرا صبرا أيها الإخوة، لقد سطر جهادكم المبارك بأحرف العز والنصر والشرف أروع النماذج في التاريخ المعاصر. فبوركتم من رجال، ولله دركم من أبطال. لقد أعدتم في الأمة الآمال وصدقتم الأقوال والأفعال. ثقوا بنصر الله لكم متى ما نصرتم دين الله، متى ما نصرتم دينه. قال تعالى: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. أيها المؤمنون، وإن مسؤولية صلاح الأحوال الأمة والخروج بها من مآزقها مسؤولية المسلمين جميعا في خطى حثيثية في العقيدة والعلم والعقل والحكمة، ليتحقق الأمة وعد الله الذي لا يتخلف. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان.
في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم عنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.